Diamond Platnumz ameendelea kunyoshewa mikono pamoja na mastaa wakubwa kutoka nchi mbalimbali kuhusiana na mali zake ambazo anaweza kuzimiliki kwa sasa hivi, nikiwa namaanisha utajiri wa nyumba, magari pamoja na makampuni yake makubwa ambayo yanaweza kumuingizia kipato kikubwa cha fedha, lakini pia pamoja na mziki wake ambao unaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi katika tasnia hii pendwa ya Bongo Flava. Bwana, msafara wa gari za Diamond Platnumz wa gari za kifahari haujaishia kutrendi Tanzania tu peke yake, bali hata nchi jirani za wenzetu, kuanzia katika gari lake la jipya la Rolls Royce pamoja na X-Red na Prado na gari nyingine kubwa kama BMW na nyingine kadha wa kadha ambazo anamiliki zimeendelea kutrending katika mitandao ya kijamii, na si Tanzania tu bali zimeweza kuvuka pia na mipaka ya nje ya nchi hii ya Tanzania. Sasa huko nchini Nigeria kuna star ambaye yeye hapendi kuitwa blogger, anaitwa Tunde Dinadi, mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana huko Nigeria, sasa katika swala zima la burudani pamoja na udaku. Huyu Tunde ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana, na hata ukiingia katika Instagram yake unaona kwamba kile ambacho yeye anakiposti na kukiweka huwa kinapata ushawishi mkubwa na watu wengi kuendelea kumfuatilia katika mitandao ya kijamii. Bwana Tunde ameamua kuposti gari ile ya Rolls Royce, lakini pia kipande kidogo cha video baadhi ya magari ya msafara wa Diamond Platnumz ambayo anaweza kumiliki, na chini akaandika caption inayosomeka hivi. Kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema Diamond Platnumz amepata gari hili la Rolls Royce Cullinan Black Badge ambayo thamani yake ni dola 500,000 kwa mujibu wa yeye alivyoandika, kwamba ameongeza gari zingine ambazo anazimiliki achilia mbali Rolls Royce. Na angalia gari zake zingine katika slide inayofuata. Davido na Diamond Platnumz ndo wasanii wa East Africa wanaomiliki gari zenye thamani ya dola za Kimarekani thamani ya dola 500,000. Nakiri kwamba kuna hela kwenye mziki na kwamba wewe unayeisoma hii zamu yako itakuja hivi karibuni. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuposti ka video kadogo ka msafara wa Diamond Platnumz wa gari ambazo anaweza kumiliki. Ukiangalia msafara wake kwa sasa hivi Diamond Platnumz ni msafara wa hela nyingine, wa hela nyingi sana, pengine unaweza ukawa ni msafara mkubwa kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania. Achilia na msafara wa wabunge, maraisi ambao wanatumia, ni msafara ndio mkubwa, lakini thamani ya msafara huo hauwezi pengine kufikia thamani ya msafara wa kwake Diamond Platnumz wa gari zake, kwa sababu ukiangalia sasa hivi ni mtu ambaye anamiliki Rolls Royce ambayo ni thamani yake tu ni dola za Kimarekani dola 500,000, lakini kuna X-Red ambayo pia ni ya fedha nyingi sana, lakini pia Prado la BMW. Hivyo amekuwa ni msanii mkubwa sana na mwenye heshima zake hapa nchini Tanzania. Bwana, baada ya mtu huyu kuweza kuposti kipande hicho na caption nzito hiyo ambayo ameweza kuiweka katika ukurasa wake pendwa wa Instagram, akaja msanii mkubwa ambaye anaitwa Tonte DK. Wengi tunamfahamu kwamba ni msanii mkubwa sana pale nchini Nigeria na anafanya mziki kwa muda mrefu sana. Msanii huyu katika akaunti yake ya Instagram ana followers milioni 6.8. Hivyo unaona kabisa ushawishi wake ni mkubwa na ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia yake ya mziki wa kule nchini kwao. Yeye pia bwana, baada ya huyu kuweza kuposti kitu hiki katika ukurasa wake pendwa wa Instagram, yeye kwa chini pale alikuja akacomment akasema, yeye mwenyewe alikuja akacomment akasema hawa watu wanazipata wapi hizi hela? Hivyo ndivyo ambavyo yeye ameweza kucomment. Lakini kuna dada yeye anaitwa Bolaro Mobaba, yeye amesema kwanza hiyo thamani ya gari hizi inakuwaje baada ya miaka 20 kama pesa hizi hizi akizitumia kufuata mali kwa maana ya ardhi, nyumba na vitu vingine vingi. Akaja akasema ndani ya miaka 20 thamani yake itakuwa imeongezeka mara tatu. Yeye alikuwa na maana kwamba Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni mtu ambaye anamiliki mali nyingi sana, na hususani amesema mali hizi hizi akitumia kama kuziekeza kwa baadaye bwana, huenda ikawa mali hizi zikamuingizia faida mara mbili zaidi ama mara tatu, kwa sababu ya kuweza kuwekeza labda gari hilo la milioni bilioni 2 na milioni 100, baadaye miaka 20 inayokuja haitakuja kuuzwa tena bilioni 2, pengine ikawa ni bilioni 6, bilioni 5 na vitu vingine kama hivyo hivyo.
Kapata faida mara mbili. Lakini kitu ambacho tumekiona ni kwamba baada ya mwanadada kuweza mume huo, Diamond Platnumz naye kwa chini alikuja aka reply ujumbe huo, akaamua kuja kumjibu mwanadada huyo, akasema kwamba usichanganye, tumeanza na nyumba, ardhi pamoja na makampuni kabla ya magari. Akasema tumeanza na nyumba, magari pamoja na kampuni kabla ya magari. Akasema acha tuwakilishe bara hili kwa amani kabisa. Hivyo yeye amemaanisha kwamba Diamond Platnumz kwamba amemjibu dada kwa kumwambia kwamba kabla ya kuweza kununua magari tulianza na nyumba, viwanja na vitu vingine kama hivyo. Na mpaka sasa hivi ukija ukifuatilia inavyosemekana kwa kibongobongo, Diamond Platnumz ndo msanii ambaye ana viwanja vingi sana. Ndio maana ukija ukifuatilia katika karia yake inavyosemekana kwamba ndio msanii ambaye anamiliki nyumba nyingi sana pale Bongo Dar es Salaam pale, na ndio msanii ambaye anamiliki nyumba zisizo kuwa chini ya 100 na kitu hivi. Na takwimu ziliweza kutoka hapa katikati, Diamond Platnumz alihesabia na kusema kwamba ana nyumba zaidi ya 120 na kitu hivi kama sijakosea. Hivyo amemjuza dada kwamba hatukukurupuka tu kuanza na magari, isipokuwa tulianza na nyumba, viwanja na makampuni. Na wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ndo msanii ambaye anamiliki kampuni ya Wasafi, lakini Diamond Karanga na kampuni nyingine kubwa. Hivyo kampuni zote hizo akipokea mtonyo pamoja na studio kule na mziki wake anaofanya, unaona kabisa kwamba anaweza kukidhi kuweza kumiliki gari kama Rolls Royce ambayo mpaka sasa hivi ndio gari ambayo imeweza kuwa na kichefuchefu katika mitandao ya kijamii. Bwana, Diamond Platnumz ndio msanii ambaye mpaka sasa hivi Afrika Mashariki wasanii wenzake wengi wakubwa wameweza kumpa respect kubwa na kuweza kumheshimu kwa kile ambacho wameweza kukifanya, kwa sababu wengi tunafahamu kwamba kuna wasanii wakubwa East Africa ambao wana misafara yao ya gari zao, lakini ukija ukiangalia gari zao nyingi ni BMW, Prado na labda na gari nyingine hizi X-Ray na vitu vingine kama hivyo. Lakini Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye mpaka sasa hivi ana msafara wa gari nyingi zaidi na zenye thamani. Mfano ukija ukiangalia msafara wake wa gari zake ni gari zenye thamani tu. Na hivi karibuni alionekana maeneo akiwa anapita na msafara wake mkubwa ambako ziliongozana X-Ray zake zile mbili, na lakini ikafata Rolls Royce, lakini pia hapo nyuma zikafata Prado na gari nyingine ambako watu wengi wanasema kwamba ule ndo msafara ambao wenye thamani nyingi sana hapa nchini Tanzania. Na nikizungumzia kwa Tanzania tu, pengine hakuna msafara wa pesa nyingi ambao umeweza kuja kuonekana kama wa Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi Diamond Platnumz ndo ameweza kuteka msafara wenye pesa nyingi kwa hapa nchini Tanzania. Hivyo baadhi ya wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania wameweza kumrespect na kumheshimu na kumnyoshia mkono kwa hiki kitu ambacho ameweza kukifanya. Lakini respect hiyo haikuishia hapa nchini Nigeria tu, ama msafara huo kutrending hakutrending hapa nchini Nigeria tu, amini hapa nchini Tanzania tu, lakini pia Nigeria imeweza kufika na wasanii wengi wakubwa pale nchini Nigeria wameweza kumnyoshia mkono Diamond Platnumz na kuweza kumrespect kwa kile kitu ambacho amekifanya, lakini pia kuweza kumpa pongezi kwa hiki kitu kikubwa ambacho ameweza kukifanya bro. Kuweza kumiliki Rolls Royce ya bilioni 2 na milioni 100 si jambo la kitoto bro, ni jambo kubwa na pesa ni nyingi sana, na of course Mwamba anapambana sana kufikia ndoto zake, na mpaka sasa hivi pengine huenda ikawa ameshaweza kufikia nusu ya ndoto zake ambazo alikuwa akitamani siku moja aweze kuziishi. Na ameshatujuza kwamba kuna magari mawili ambayo tayari pengine ameshayalipia, imebakia tu kuweza kuyashusha hapa Bongo Tanzania. Moja magari hiyo ilikuwa ni Lamborghini, lakini kuna gari aina ya Bentley ambayo naye pia amesema ameshazilipia, bado kuzishusha hapa nchini Tanzania. Bwana Mwamba anaendelea kupambana na karia yake ya muziki, lakini pia historia yake inambeba kwa huko alikotoka mpaka kuweza kufikia hapa. Ameweza kupambana sana. Bwana, sina mengi ya kuweza kukujuza isipokuwa nikukumbushe tu, kama bado hujabonyeza neno subscribe, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutufuatilia ama kutufollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunatumia kama Msafi Media. Hapo utakuwa umetisha kinoma noma.